Halmashauri tumefanya baraza la madiwani, ambapo katika baraza la madiwani leo tumepitisha bajeti yenye jumla ya shilingi bilioni 50 milioni 647 205 na 758. Hiyo ni jumla ya bajeti yote, ambapo kati yake mapato ya ndani jumla yake ni bilioni 7 na milioni 999 210 elfu. Kati ya hizo utakuja kuona kwamba tunapozungumzia mapato ya ndani tunazungumzia mapato ya ndani yale ambayo ni halisi na yale ambayo mchanganyiko. Kwa hiyo ukiondoa mapato ya ndani yale ambayo ni michango ya jamii ikiwemo ada, chakula, kuna wanafunzi wanaokaa hostel wanalipa chakula, lakini vile vile kuna michango ya afya ya jamii CHF, kuna user fee katika upande wa afya. Kwa yeye yenyewe jumla yake ukiangalia michango ya jamii kwa upande wa elimu inafikia shilingi bilioni 1.8, lakini kwa ada za sekondari milioni 84. Kwa hiyo kwa ujumla kabisa ukija kuondoa tunakuwa na mapato halisi ya mapato ya ndani jumla yake ni bilioni 6.079. Hayo ni mapato ya ndani halisi ambayo yanakwenda moja kwa moja kutekeleza kazi mbalimbali za halmashauri. Vile vile upande wa mishahara ni shilingi bilioni 31.6. Matumizi ya kawaida ruzuku ya kutoka serikali kuu ni bilioni 3.9. Miradi ya maendeleo jumla yake ni shilingi bilioni 7.01. Kwa hapo kwa ujumla inakuja kutupa kwamba bajeti yetu kwa halmashauri ya wilaya Chalinze kwa mwaka ujao wa fedha iliyopitishwa ni bilioni 50.6. Hii inahusisha fedha mbalimbali za wafadhili kama Basket Fund na nyinginezo, TSPF tunayo pia upande wa afya. Lakini nikizungumzia zaidi mapato ya ndani, sisi tumeomba, tumepeleka mapendekezo kwamba asilimia 60 ya mapato yetu ya ndani yaende kwenye miradi ya maendeleo na asilimia 40 itatumia katika shughuli za kawaida. Ambako sasa ukiangalia katika miradi ya maendeleo tumejikita zaidi katika kuhakikisha kwamba huduma za jamii zinafikiwa na zinatolewa za uhakika. Na ndio maana utakuja kuona kwamba asilimia kubwa ya fedha hizo zimekwenda moja kwa moja katika kuhakikisha kwamba jitihada zilizofanyika za jamii kwa kuanzisha miradi yao inafanywa kazi. Kwa hiyo utakuja kuona kwamba upande wa afya tumetenga karibu shilingi milioni 375 kuhakikisha kwamba zahanati zinaboreshwa vijijini, kuna nyumba kule majengo ambayo yalijengwa na wananchi. Lakini ukija kuangalia elimu msingi tumepeleka milioni 502 na 130. Hizi zimekwenda moja kwa moja kuhakikisha kwamba kwa mfano kati ya hizo milioni 502 shilingi milioni 187 zenyewe zinakwenda kushughulikia nyumba za watumishi za walimu na vyumba vya madarasa ambavyo vilijengwa, tunaamini vitakamilika, vitatumia karibu shilingi milioni 255 na shilingi milioni 60. Bado kuna uhaba, kuna tatizo la vyoo, matundu ya vyoo. Wanafunzi ni wengi na mara nyingi kuna kuwaga na ratio ya wanafunzi kwa vyoo. Wanafunzi wa kiume wanatakiwa wawe 30, nafikiri 25 katika tundu moja, na wa kike ni matundu wanafunzi 20 kwa tundu moja, kwa tundu moja. Kwa hiyo hii ratio imetufanya tuwe na mahitaji ya vyoo, matundu mengi ya vyoo, ambako nayo pia tumelipa kipaumbele. Kwa upande wa elimu sekondari karibu milioni 553. Nadhani nakumbuka mwaka huu tulifikia hatua tulibadilisha miradi. Tulibadilisha kazi ya miradi yani tuliyokuwa imepitisha kwa mwaka 18 18 19. Sasa hii tumeona kwamba hili lisitokee. Tunapofanya budget au planning tunaangalia kitu cha mbele. Sasa kama mwaka huu tulifikia hatua tukabadilisha miradi hii tupokee kidato cha kwanza, maana yake ni kwamba kwa jinsi yote mwakani pia tunahitaji kupokea kidato cha kwanza wengi, lakini vile vile hawa ambao tumewapokea mwaka huu wataingia kidato cha pili. Kwa hiyo kutakuwa na mahitaji pia wanafunzi hao kuwaingiza kidato cha pili ili wahame wawapishe wenzao. Kwa hiyo tumejaribu kuliangalia hili kwa umakini, lakini kwa Chalinze tumekuja kuona kwamba kuna msongamano mkubwa sana katika eneo la Chalinze pale. Wanafunzi wengi wanakwenda mbali, wanakwenda Mdaula, wengine wanakwenda mpaka Ubena. Sasa tulichofanya katika fedha ambazo tumetenga kwa milioni 553, tunatarajia pia kuanzisha shule mbili mpya. Tulianzisha mwaka huu tunajenga ili kuanzisha shule mpya ya Pera sekondari, lakini tunatarajia pia tuanzishe shule mbili mpya kwa bajeti ya mwakani. Shule moja itakuwa Chahua ambayo ipo katika kata ya Bulingu ambayo itasaidia kupunguza msongamano wa wanafunzi kutoka Chalinze sekondari. Lakini vile vile tunatarajia kuanzisha shule moja mpya katika Mandela. Mandela hakuna shule ya kata iliyopo pale, haipo katika hali nzuri. Kwa hiyo tunatarajia pia kuanzisha shule mpya ya inaitwa Rupungwi. Kwa hiyo tukiwa na hizi shule mbili za Rupungwi na ile ya pale Chahua, maana yake tutakuwa na uwezo wa kuchukua wanafunzi wengi. Kwa hiyo baadaye wanafunzi kukosa vyumba vya kukaa, wanafunzi watapata vyumba. Lakini pamoja na kuanzisha huko, bado tunajenga vyumba vingine vya madarasa katika zile shule ambazo tayari mwaka huu zipo, lakini tunaamini zitahitaji kupokea wanafunzi wa ziada mwakani.
Kama mwaka huu tumeweka vyumba vinne kwa kupokea wanafunzi, wakati kidato cha pili wanakaa vyumba viwili, maana yake hilo darasa watakapohama kuingia kidato cha pili kutahitajika mahitaji ya vyumba viwili. Kwa hilo tumeliangalia, maana yake ni kwamba kutakuwa na uhitaji wa vyumba vingi vya madarasa kuhakikisha wanafunzi mwakani wanaingia katika shule hizo, lakini vile vile ili kuwa na bajeti ambayo ni stable, tumeshaangalia hili la mwakani watakuwaje. Tumejaribu kuangalia takwimu hizi, pamoja na kwamba mahitaji ni mengi kuliko ni rasilimali tulizonazo, lakini tumejaribu kukidhi hasa mahitaji muhimu sana yale ya kuwapokea wanafunzi na bajeti yetu. Pamoja na kwamba kuna changamoto nyingi, kwa sababu miradi iko mingi sana na wananchi wengi wanahitaji huduma hizo, lakini rasilimali ni chache. Baraza hili kama mlivyoona, waheshimiwa madiwani wengi wametoa mapendekezo ya kuboresha kidogo katika maeneo mbalimbali. Tumeweka vipaumbele vya kujenga nyumba za wakuu wa idara. Tunajua kwamba halmashauri inahitaji kuwa na wakuu wa idara kuwapa nyumba zake, lakini tunajaribu kupima kuona, je, nyumba za wakuu wa idara na wananchi lipi bora? Hii tumesema tutalifanyia kazi kuona jinsi gani ya kuboresha, kama tukaboreshe kwanza shule alafu mahitaji ya nyumba za wakuu wa idara ije baadaye. Lakini vitu vyote ni muhimu. Vitu vyote ni muhimu. Mkuu wa idara anahitaji kukaa mahali mazingira mazuri ili aweze kuwatumikia wananchi. Pamoja na kukaa mazingira hayo mazuri ili awatumikie wananchi, bado wananchi hao wana shida kubwa ya kuhakikisha kwamba kiu yao inafikiwa vizuri sana.
Wananchi watarajie nini sasa kutokana na hiyo bajeti mpya ambayo mmeipitisha leo?
Ya wananchi watarajie mafanikio mazuri, kwa sababu kama tumejikita zaidi katika huduma, kutoa huduma maeneo ya zahanati na afya, na bahati nzuri bajeti yetu tumeweka katika jengo ile mradi kukamilika na kutoa huduma, sio tu kuongeza nguvu afu jengo linaishia katikati. Tumejitahidi sana kuhakikisha kwamba fedha tutapeleka maeneo ambayo miradi itakamilika na kufunguliwa kwa kutoa huduma. Kwa hiyo tunatarajia kwamba tukikusanya vizuri mapato na wananchi wakitusaidia kutusaidia kuziba ile mianya ya mapato, watupe ushauri, wawasiliane na sisi vizuri, basi tukikusanya mapato vizuri, basi bajeti yetu itatekelezwa vizuri kwa 100%. Na tunaamini kwamba mafanikio haya yatawafurahisha sana hata kuithamini serikali yetu ya awamu ya tano.
Waandishi wa habari, mimi naitwa Saidi Omari Katimu, ni diwani wa kata Talawanda na mwenyekiti wa halmashauri ya Chalinze. Kwamba leo tulikuwa kwenye bajeti ya halmashauri yetu ya Chalinze ambayo tunashukuru tumemaliza salama vikao vyetu vya bajeti, tumeanzia kwenye kamati mpaka tumefikia kwenye baraza. Lakini nataka niwaambie kwamba halmashauri yetu tunaendelea kupiga hatua nzuri, kwa sababu tukiendelea na bajeti hii ambayo ya mwaka 2018/19 mpaka tunafikia mwezi Januari, tayari sisi tumekusanya kwa 71% ya matarajio yetu ya bajeti ya mwaka, ambayo kwa mapato yetu ya ndani. Na katika hizo tulizoweza kukusanya katika hizo milioni 340, hizo fedha ambazo tumekusanya kwa kipindi hiki cha kufikia 71%, pia tumezipeleka kwenye miradi yetu ya maendeleo. Lakini katika mwendelezo pia katika miradi ya maendeleo tumeshapeleka fedha, hivi ninavyoongea tumepeleka fedha jumla ya milioni 579 kwa ajili ya ujenzi wa shule zetu za sekondari, ambayo kwa ajili ya wale vijana 103 waliokuwa wamekosa shule, kukosa nafasi, sisi tumejipanga kwa ajili ya kuweza kuhakikisha watoto wote wanakwenda shule. Tumepeleka fedha milioni 132 shule ya sekondari mpya pale Pingo, kata ya Pera. Na hivi ninavyosema tayari kuna madarasa mawili yashaanza kuwezekwa na mengine kwenye hatua yanakaribia kwenda kwenye lenta. Kwa matarajio yetu mpaka tarehe 28 inawezekana kabisa kwamba madarasa yale tutakuwa tunakwenda kukamilisha. Lakini ndani yake pia wakati tunajenga ni pamoja na madawati yake moja kwa moja kwenye hatua hiyo. Lakini pia tumejenga madarasa 6 pale shule ya sekondari Ndaula, ambayo kwa hivi tunapozungumza tayari watu wanamwaga zege, na matarajio yetu pia aende kwa spidi hiyo ambayo tunaendelea nayo kwa sasa. Lakini pale Kiwangwa tumepeleka fedha milioni 40 kujenga madarasa mawili ambayo wako kwenye lenta na wanasuka kenchi kwa ajili ya kupaua. Lakini alikadhalika na kule kwa wenzetu Kimange tumepeleka milioni 40. Miono tumepeleka milioni 40 ambazo nazo wako kwenye linta ili kukimbizana na hizo siku. Kule Matipwili tumepeleka zaidi ya shilingi milioni 120 za mapato yetu ya ndani kwa ajili ya kujenga vyumba 6. Kwa hiyo wito wangu kwamba niwajulishe kwamba wananchi wote watambue kwamba halmashauri ya Chalinze Wanafunzi wote 1003 walikuwa wameachwa watakuwa wanachukuliwa kwenda shule, kwamba wazazi kuanzia sasa waanze kujiandaa wakitambua kwamba watoto wao watapelekwa shule, wasiwaachwe wakizagaa. Lakini sio hilo tu, pia tumetoa fedha kwamba za mapato yetu ya ndani, kwamba kwa mwezi wa Julai Septemba tulitoa milioni 120 ambazo kwa ajili ya mikopo ya wanawake na vijana pamoja na walemavu, mikopo isiyokuwa na riba. Lakini kama mlivyoona kama kabrasha naona sasa hivi nilikuwa nimepisha kusaini hapo, nimemaliza. Tumetoa fedha shilingi milioni 218 ambazo hizo ni kwa ajili ya wanawake na vijana. Yaani hizo ni kota ya Oktoba hadi Desemba ambayo vikundi mbalimbali vya wananchi wetu wamepata hizo fedha kwa ajili ya kujikwamua kiuchumi. Tunatekeleza ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi inayotuelekeza kutoa fedha kwa mikopo kwa vijana na wanawake pamoja na walemavu. Lakini sio hilo tu. Tayari tunapeleka fedha kwa ajili ya umaliziaji wa ofisi zetu za kata. Kata ya Miono tunapelekea milioni 30, kata ya Vigwaza tunapelekea milioni 30, kata ya Talawanda tunapelekea milioni 8 kwa kuunganisha na milioni 25 zilizokuwa zimetangulia. Lakini maana kwa tupeleka milioni 25. Lakini pia tunapeleka milioni 8 kule kwa wenzetu Kibindu kukamilisha ofisi ya kata, kiwango milioni 8 kukamilisha ofisi ya kata. Halikadhalika pia Ubena tunapeleka milioni 8 kwa ajili ya kuweza kukamilisha ofisi zetu za kata. Sasa hiyo si hayo tu ambayo yanaendelea, ni pamoja sasa hivi sasa wanapeleka fedha kwa ajili ya idara mbalimbali zikiwepo idara ya mifugo kwa maana machinjio na idara ya maji kwa maana kuna matenki ya maji tumejenga, ambayo tenki la maji la Chalinze lita 100,000 kituo cha afya pale tumejenga, pia lita 100,000 Talawanda sekondari la kuchukua maji lita 100,000, lakini pia lita 100,000 tumejenga Mandera sekondari kwa ajili ya kuweza kupata maji kwa wananchi wetu ili kuweza kuhifadhi. Lakini tumechimba mabwawa, tumekarabati bwawa la Chalinze Mzee na tumekarabati bwawa la Mbuyu kubwa tu. Wananchi wanasema ni tangu uhuru hawajawahi kuona bwawa kama hilo ambalo na limejaa maji vizuri sana pale wananchi wanahudumiwa. Lakini pia tumekarabati bwawa la Magurumatari na tumekarabati bwawa la Kimange na Miono kwa mapato yetu ya ndani, ili kuonyesha fedha tunazokusanya pia tunazirudisha kule kwa wananchi wetu kuweza kusaidia. Lakini kwa kipindi hiki ambacho tunachoendelea nacho leo, tukiwa kwenye hii bajeti ambayo ninayesema tumeweza kufikia katika kiwango hicho, malengo yetu ya ukusanyaji wa mapato katika hii bajeti, tulikuwa lengo letu tuweze kukusanya kwa mapato yetu ya ndani ya kiwango cha shilingi bilioni 5 milioni 500. Lakini mpaka sasa mapato yetu ya ndani tushakusanya bilioni 3 na milioni 800 na pointi, ambayo ni sawa na 71%. Lakini kwa mwenendo wa bajeti unavyoendelea, kama itafikia hatua vizuri mpaka tunamaliza kufikia mwezi wa 6, na tunakusudia kuwa tumekusanya kwa 100.9%. Kwa hiyo tutakuwa na ongezeko la 9% ya bajeti ambayo tulikuwa tumepitisha mwaka wa jana. Sasa wakati tunaelekea bajeti ya mpya ya mwaka 2019/20, ni bajeti ambayo pia kutoka bilioni 41 ambayo tunamalizia 18/19, tumetoka bilioni 41 hadi kufikia bilioni 50 na pointi ambayo tunakusudia kuweza kukusanya mwaka huu wa fedha 19/20. Na kama mnavyojua waandishi wa habari, mwaka huu ni mwaka wa kazi, ni mwaka wa kazi kwa maana ni mwaka wa uchaguzi. Na mwaka wa uchaguzi kwa wananchi wetu sisi tumekizi mahitaji haswa yanayohusiana na wananchi wetu, yanayogusa hasa huduma za kijamii kwa wananchi wetu. Katika hizo bilioni 50 kwamba kwenye mapato yetu kwa maana miradi yetu ya maendeleo ni zaidi ya bilioni 10 ambazo zitakwenda katika miradi yetu ya maendeleo. Tunakusudia kukamilisha zahanati 22 ambazo vilivyokuwa viporo, kwa sababu wananchi wengi sera inatuambia kujenga zahanati kwa kila kijiji, na katika maeneo hayo tutakuwa tunakamilisha zahanati ya Kihangaiko, wananchi wameanzisha pale, na tunakamilisha zahanati ya pale kwa wenzetu Mandera, tunakamilisha zahanati ya tunakarabati kituo cha afya kile cha kwa Rukombo, lakini pia kwa Konje kule mwisho kabisa mpakani na wenzetu wa Handeni wa Morogoro, kata ya Kibindu, pia tunaunga mkono nguvu ya wananchi kule.
Lakini sio hapo tu, tunawapeleka fedha pia pale kwa wenzetu kwenye bajeti Chahua kukamilisha zahanati yao. Lakini tunapeleka fedha pia Mdaula kwa ajili ya kukamilisha zahanati ya kwao. Lakini pia tutapeleka fedha Kisanga kwenye kata ya Talawanda ambako mimi nakotokea kwa ajili ya kukamilisha kuendeleza zahanati yao. Lakini tunakuwa tunapeleka fedha pia Diozile kukamilisha zahanati ambayo wananchi wameanza kwa nguvu zao na tulianza kupeleka fedha za awali. Lakini Pingo kuna zahanati ambayo ilikuwa imejengwa muda tangu tukiwa na Bagamoyo bado haijakamilika, na pia tunaipelekea fedha pale Pingo. Visakazi tunawapelekea fedha ukamilishaji wa zahanati. Bago kwa maana tunapelekea fedha kwa ajili ya kuunga mkono jitihada za wananchi. Mwetemo tunapelekea fedha kwa ajili ya kuunga jitihada za wananchi. Tunapeleka fedha Nindi kata ya Vigwaza, na pia tunapeleka fedha Kitonga kata ya Vigwaza, na tunapeleka fedha Makole kata ya Mandera. Lakini sio huko tu ambapo tunakopeleka, tunapeleka Msigi na Midukene katika kukamilisha zahanati, na Kikwazo kata ya Kimange tunapelekea fedha kwa ajili ya kukamilisha zahanati. Mwidu wananchi wameanza pale kitongoji cha Mwidu, kijiji cha Mwidu kwa sasa hivi, zamani ilikuwa kitongoji wakati wa mji mdogo, sasa kimerudi katika vijiji. Pia na tunawapelekea fedha kukamilisha Mwidu Tulieni pamoja na Makombe, tunapelekea hizo fedha katika hivyo maeneo ambayo vijiji 20, katika maeneo 22. Lakini si hapo tu, tunapeleka fedha za kukamilisha nyumba za watumishi. Changamoto za nyumba za watumishi, watumishi wetu ndio wengine wanakataa kukaa vijijini kwenye zahanati. Kwa hiyo na sisi tukaona umuhimu wa kuweza kuangalia zahanati zilizoko pembezoni ili kuziunga mkono katika bajeti hii kuweza kusaidia. Tunapeleka fedha zahanati ya Kimange, Mkange, lakini pia tutapeleka fedha kwenye zahanati ya Kidogozero, Ruvu Darajani, lakini tunapeleka fedha Miro na tupeleka fedha kukamilisha nyumba kule Matadi. Lakini sio kwenye jambo hilo tu, tunayo hospitali yetu ya wilaya kwamba tunataka kununua mashine ya kufulia na tunanunua ma x-ray kwamba watu wapate vipimo vyote pale. Lakini tunakamilisha chumba cha mionzi kwenye hospitali yetu ya wilaya pale Msoga. Lakini pia ni pamoja na kukamilisha wodi ya wazazi Kiwangwa ambayo pia tunaikamilisha. Lakini pia tunapelekea fedha kukamilisha wodi ya wazazi pale kwa wenzetu hapa Ubena Zomozi. Hii yote ni katika kuunga mkono jitihada za jamii ambazo wanafanya kazi ili hasa kukamilisha viporo. Hiyo ni kwa maana ya sekta ya afya. Lakini kwenye sekta hiyo, tukiacha kwenye sekta ya afya, kwenye elimu msingi. Elimu msingi kwa bajeti hii nakusudia kujenga vyoo zaidi ya tundu 116 kwa ajili ya shule zetu za msingi ambazo zilizoko pembezoni. Ukienda kwenye kata ya kila kata, maana tumezingatia kuona vyoo vinapatikana kama ninavyosema, usafi nyumba ni choo. Sasa kama shule wanafunzi ni lazima na mapungufu makubwa ya vyoo, na sisi tunapeleka fedha mapato yetu ya ndani. Lakini tutajenga nyumba za walimu, na kusudia kujenga nyumba za walimu na ukamilishaji wa nyumba za walimu zaidi ya nyumba 46 ambazo walimu nazo zote ni zile za pembezoni. Kwa mfano ukiangalia Kisambi ambako iko mbali sana, Machala ambayo iko mbali sana, vijijini hakuna nyumba kupanga. Ukienda kule kwa Konje, ukienda kule Mjembe ambako ni mbali, Lukwambe ambako ni wananchi kule hata nyumba za kupanga walimu hakuna. Kwa sisi tumezingatia kupeleka fedha katika maeneo hayo pamoja na Magogoni katika hizo nyumba ambazo nilizokuwa nikitaja. Tutajenga vyumba madarasa vipya vitakuwa vyumba 23, lakini pia tutakamilisha vyumba 28 vya madarasa ya shule za msingi katika shule zetu tulizonazo katika halmashauri yetu. Lakini kwenye bajeti hii pia imezingatia kwa maana shule ya sekondari kwa mwakani tunajenga shule mpya mbili, kwamba tumetenga zaidi ya milioni 112 kujenga vyumba vya madarasa 6 pale Chahua ili kuondoa ile adha ambayo inatupata kwa sasa, mwakani sije ikajitokeza tena, kwa sababu wananchi wameanzisha na sisi tunaunga mkono katika hizo jitihada na katika bajeti hii kwamba tunachombea tu bungeni kule waweze kupitisha kama ilivyo, na imani yangu watapitisha kwa sababu ni mapato yetu ya ndani. Lakini pia tunajenga vyumba vitano shule ya sekondari kule Rupungwi kata Mandera.
Najua katika halmashauri yetu kata ya Bwilingu na Pera ni ina watoto wengi sana, na ndio maana tunaongeza sana shule katika hayo maeneo. Lakini tutaongeza madarasa mawili Pera pale kule Pingo ambako tunajenga vyumba 6 sasa hivi. Tutaongeza vyumba viwili vya madarasa kwa milioni 40, na tukisema tunatoa fedha chumba cha madarasa maana na madawati yake tunakamilisha. Lakini si hapo tu, tumetenga fedha kwa ajili ya maabara pale shule ya Pera zaidi ya milioni 64, kwamba ili shule ipate usajili kwa haraka, ili shule yetu wananchi wetu wapate huduma pale. Lakini tutakuwa na tumetenga fedha za mapato yetu ya ndani kukamilisha maabara za shule ya sekondari Talawanda, shule ya sekondari Chalinze, shule ya sekondari Kibindu na shule ya sekondari Msata, shule ya sekondari Kimangi. Hizi zote ni katika kuona kwamba masomo ya sayansi, serikali sasa hivi inazungumzia sana masomo sana ya sayansi. Wanafunzi ili wawe wanasoma kwa vitendo. Kwa maana tunataka tukamilishe zile maabara ambazo zilizopo ili tuone kwamba kwenye shule zetu tunakuwa na maabara kwenye shule zetu za sekondari. Hiyo ni katika, lakini tutajenga choo pale Msata cha wanafunzi kwa ajili kwenye mabweni ya wasichana pale ili wapate choo. Lakini sio hilo tu, kwamba tumetenga fedha kwenye bajeti hii kuhakikisha kwamba kwenye mabweni ya pale kwa wenzetu Changalikwa pia kuweza kuwasaidia kuyafanyia ukarabati yale mabweni. Si hayo tu, serikali imesema ukarabati wa majosho nchini, na sisi tumetenga fedha za majosho 15, kwa maana kila kata josho moja, ili tuweze kuongeza kukusanya mapato ya mifugo, kwa maana lazima tuweze kufanya ukarabati wa majosho katika maeneo yetu. Kwa hiyo kila kata, kwa ajili ya muda tu ningewaambia kila kijiji cha hayo nini, kwa maana ni majosho yote tuna karabati 15 kwa mwaka huu. Lakini kuondoa migogoro ya wafugaji na wakulima, tumetengeneza utaratibu wa kutenga mpango wa matumizi bora ardhi. Tutakuwa na vijiji viwili, kijiji kimoja kiko Mindukene na kingine kijiji kiko kwenye kata ya Kibindu, ili kuweza kutengeneza mpango wa matumizi bora ardhi, kwamba kilimo na mifugo kusiwe kinaingiliana, kwamba tuvitenganishe. Japo kuna changamoto, baadhi ya wananchi wengine hasa wafugaji wanalalamikia hawana maeneo, lakini wakiwa wanatengea wale maeneo wengine wanakataa kwenda. Ni kwa makusudi tu ili kuonyesha kuzoofisha nguvu za serikali. Lakini nia yetu sisi kama halmashauri ni kuona tunatenganisha kilimo na mifugo, zikae kila sehemu, kila watu wakae katika maeneo ambayo walikuwa wamepangiwa kwenye maeneo ya kwao. Lakini sio hilo tu ambalo sisi tumeweza kuweka kwenye bajeti ya kwetu. Kwa mwaka huu serikali imefanya utaratibu kwamba Wizara ya Maji, sasa Idara ya Maji imetoka sasa halmashauri, kwamba bajeti ya kwao sasa itaunganishwa na chombo kipya kimeanzishwa kinaitwa RUWASA, ambako ndio wanakwenda, lakini wanaohudumiwa ni wananchi wale wale wa kwenye maeneo ya kwetu. Sasa na kipindi hiki tunachoendelea nacho kwamba miradi mbalimbali pia itakuwepo kwenye hayo maeneo. Lakini tukasema sisi mji wa Chalinze unakuwa sana, hatuwezi tukawa na mji ambaye usiopangwa. Tukatenga fedha kwa ajili ya kuweka master plan ya mji wa Chalinze na miji yote inayokuwa kwa kasi katika maeneo yetu, ili tuweke wananchi wajenge kwa kufuata utaratibu. Na tumetenga fedha kwa ajili ya wananchi wale kwamba wajenge kwa kufuata utaratibu wa mji uliopangwa. Lakini sio hilo, tukaona mji wetu unakuwa, tumesema wakati huu lazima tununue lori kwa ajili ya usafi wa mji wetu, tipa. Tenga fedha kwa ajili ya kununua tipa kwa ajili ya usafi kwenye maeneo ya kwetu. Lakini tukasema lazima tuwe na maeneo ya halmashauri. Tumetenga fedha kwa ajili ya kufanya fidia ya ardhi ili tupate tuanzishe mji wa serikali kwenye halmashauri yetu, kwamba tuwe na mji wa serikali, kwamba ukihitaji nyumba zote za serikali unazikuta maeneo mamoja. Pia bajeti hii ya mwaka 2019/20 imezingatia katika kuona kwamba mji wa serikali unapangwa Chalinze. Lakini pia na uendelezaji wa ujenzi wa stendi ya Chalinze ambayo imeshaanza sasa hivi, kwa maana tumetenga fedha zingine kwa ajili ya kuendeleza ule ujenzi wa stendi. Kwanza tunaongeza mapato, lakini pia tunakuwa na eneo zuri sana. Lakini wakati huo tunaandika maandiko mbalimbali mengine kwa ajili ya kupata kujenga soko la kisasa Chalinze, kwa sababu hatuna soko hasa la kisasa. Kwa hiyo wataalamu wetu wanaendelea na kuandika maandiko, na serikali kama itatupitishia maandiko yetu, tutakuwa na maeneo ambayo tutakuwa na mji ambao tutakuwa kwamba una soko ambayo tutakuwa linaendelea. Lakini sio hilo, tumeweza kusema katika haya maeneo ambayo tulikuwa nayo pia Kwamba ni lazima kwa kipindi hiki ambacho tunachoendelea nacho kwamba barabara sasa hivi nimechukuliwa na TARURA ambayo wao ndio watashughulikia masuala ya barabara, lakini kama TARURA pia ziko barabara ambazo wameziainisha kuweza kutengeneza. Kuna barabara ambayo wamekusudia kuitengeneza ya kutoka pale kwa wenzetu Kihangaiko kwenda hadi Mkoko, lakini kuna barabara ambayo pia itatengenezwa, hii naiona inapita magari yetu ya kokoto kutoka hapa Lugoba kwenda kule Kenzagu, lakini pia wameweka kwenye barabara ambayo ya kutoka Mindukene hadi Talawanda, lakini kuna barabara ya kutoka Pingo hadi Magurumatari, lakini kuna barabara ambayo pia itakayokuwa inatoka Kimange kwenda mpaka Pongwe Kiona, Pongwe Kiona Kikwazu mpaka Kifureta. Lakini pia iko barabara ambayo pia itatengenezwa kwa maana ya kutoka Miono Mihuga. Lakini iko barabara itakayotengenezwa kutoka pale Mkange Matipwili, Matipwili Gongo. Halikadhalika pia tu itatengenezwa barabara kutoka Kiwangwa kwenda Mambohera. Kwa maana hizi ni katika barabara ambazo zitatengenezwa. Lakini pia na za barabara za mji wa Chalinze pia nazo zimezingatiwa kuzitengeneza kwa ajili ya kujenga mji wa Chalinze ili uwe vizuri sana. Kwa hiyo katika bajeti hii imezingatia mambo muhimu sana katika jambo ambalo liliopo sasa. Bajeti ya mwaka jana tulikuwa na bilioni 5, lakini kwa sasa hivi tumetoka kwenye bilioni 5 ya mapato ya ndani kuwa na bilioni 6 na 79 na laki 7, ambayo sawa na ongezeko la 20% ya mwaka huu, ambayo ni ongezeko hilo la asilimia kwa ajili ya mapato yetu ya ndani. Sasa pamoja na bajeti yetu hii ambayo ya mwaka kutoka 41 mpaka bilioni 50. Kwa hiyo waandishi wa habari, kwa kuwa nyinyi ni sehemu ya kutangazia umma kwamba halmashauri yetu ya Chalinze inaendelea na jitihada za kufanya shughuli za kuongeza kasi ya mapato, lakini na mapato hayo pia yakipatikana yaende kwenye jamii. Kama hivi ninavyozungumza tu kwamba nimezungumzia kwamba mpango wa bajeti ya mwaka huu ambaye wa 19/20, lengo na mazumuni CCM ishinde, na ishinde kwa wananchi kwa kuona kwa vitendo kazi ambazo tunazozifanya. Upande wa vijana na wanawake mwaka huu tunamaliza tumetenga milioni 400, lakini mwaka 2019/20 tumetenga milioni 602. Fedha hizo ambazo zitakazowafikia wananchi, wanawake na vijana. Hatutaki watu waiulize serikali ya CCM kwamba vijana hatujapata mikopo. Chalinze jambo hatutaki kusikia, kwa sababu fedha hizi tunatenga na tunazipeleka kwa wananchi na zina manufaa makubwa. Wako wengine sasa hivi wamenunua noha, wako wenye pikipiki, wako wanakuwa na biashara zao kubwa, lakini wengine wana shughuli za kilimo wanazalisha kutokana na mikopo ambayo walikuwa wamepata, na sasa hivi watu wanaendelea na shughuli mbalimbali kwenye maeneo ya kwao. Kwa hiyo wito wangu mkubwa sana niwaombe wale watu wote wafanyabiashara, ni lazima walipe ushuru. Wakilipa ushuru, kwa sababu hizo fedha sisi tutazirudisha kwao, na tunapozirudisha fedha hizo kwao, maana yake ni kwa ajili ya shughuli za kimaendeleo. Watakapokuwa wamefanya hivyo, tunaungana mkono na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kwamba kwa kipindi cha miaka mitatu kazi kubwa aliyoifanya kwenye nchi yetu na kazi kubwa aliyofanya kwenye wilaya yetu hii, kwenye halmashauri yetu ya Chalinze, na sisi tunaunga mkono jitihada zake na tunampongeza sana Mheshimiwa Rais, ametusaidia sana. Moja ya jambo ambayo ametusaidia sana kwa kipindi hiki, kupata fedha za RBF, zahanati zetu zote vituo 44 vyote vilipata milioni 10 10. Lakini sio hilo tu, tumepata fedha milioni 800, milioni 400 kituo cha afya cha Lugoba na milioni 400 kituo cha afya Kibindu, mbali kabisa kule, ambazo hizo fedha zote ni zimetoka serikali kuu kwamba. Lakini pia sasa hivi tumeshapata fedha nyingine kwa mwezi wa 10 tumepata bilioni 1 kwa ajili ya kuendeleza ujenzi wa jengo letu la utawala la ofisi ya halmashauri. Sasa Mheshimiwa Rais katika jitihada anazofanya na kwa ajili ya kuweza kubinya mianya ya utoroshaji wa mapato, na sisi ndio jitihada tunazofanya tukishirikiana sisi madiwani, wataalamu, chama chetu Chama cha Mapinduzi na Mheshimiwa mkuu wa wilaya anatupa support nzuri kwa maana ya kuweza kuendeleza katika hayo maeneo. Lakini jambo kubwa niweze kuambia waandishi wa habari kwamba halmashauri ya Chalinze haiko nyuma, inaunga mkono jitihada za serikali na inawaambia wananchi kwamba wajiandae. Lakini sio hiyo, tumesema lazima tujenge magara ya korosho, kwa sababu stakabadhi ghalani halmashauri yetu hatuna gara hata moja.
Lakini bajeti hii imezingatia itajenga ghala moja Magurumatari kata Talawanda na itajenga ghala moja la korosho Kiwango, kwa sababu ili korosho zile zote ziwe katika stakabadhi ghalani, wananchi waweze kuhifadhi korosho zao, kwa sababu korosho zetu zote zilikuwa zinawekwa kwenye nyumba za wananchi tu, tukawa tunazipeleka Kibaha, lakini kwa sababu tutakuwa tumejenga maghala, maana yake wananchi watapata jitihada kubwa kuweza kuona sasa wanafanikisha mafanikio makubwa kwa ajili ya kazi ambazo walizokuwa nazo. Kwa hiyo niwapitishe katika mambo ambayo mafanikio sisi tumeyapata kwa kipindi cha mwaka mmoja ambao hatujamaliza, lakini tunaendelea nao. Cha kwanza ni yale mafanikio makubwa ambayo tuliweza kuwapa pikipiki watendaji wetu wa vijiji wa kata kwa ajili ya kuwafikia wananchi na maafisa mifugo. Na kweli leo watendaji wa kata wanafika kwa wepesi kule kwa sababu ya pikipiki walizokuwa wamepata kwenye maeneo yao kuwasaidia wananchi. Lakini sasa hata afisa mifugo anaenda kumhudumia mtu kule katika yale maeneo. Sasa sisi kama madiwani, kazi yetu kubwa ni kuona kwamba tunatekeleza ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi na sera ya Chama cha Mapinduzi na mwelekeo wa dira ya taifa. Na mwelekeo wetu ni kuona kwamba uchaguzi wa serikali za mitaa 2019 mwaka huu ambao tuliokuwa nao, vijiji vyote vishikwe na sisi, viongozwe na CCM, na vitongoji vyote viongozwe na CCM. Na hayo yanawezekana kwa sababu yako mambo makubwa ambayo sisi tumeweza kuyafanya na tunaendelea kuyafanya, na hilo lote hata wananchi wa kawaida wanayatambua. Ukienda Chalinze mtu anaona sasa hivi kama barabara imeanza kuchongwa, zile barabara za mitaa hakuwepo kwa kipindi cha nyuma. Zile zimechongwa kwa wakati huu hakuwepo halmashauri ya Chalinze, lakini Chalinze ilikuwepo kabla halmashauri kwanza, ni zaidi ya miaka mingi, lakini hapakuwa hata na barabara za mitaa. Leo ziko barabara za mitaa, na barabara zile sasa hivi zinawasaidia wananchi, maana mtu alikuwa gari yake haiache barabara, haiache nyumbani mvua ikinyesha, lakini mtu sasa hivi anakwenda na gari yake mpaka pale nyumbani kwao. Wito wangu kwa watu wa Chalinze sasa, kwa sababu hatutokuwa na fedha za fidia kwa ajili ya kuwalipa watu kwa ajili ya kutengeneza mitaa, ni lazima watu waruhusu kuweka njia za mitaa ili tuweze kuwachongea barabara vizuri, ziweze kufikika, watu wafike katika maeneo ya kwao katika hali halisi ya kuweza kusaidia. Kwa hiyo ndugu zangu waandishi wa habari, kwamba kwa kifupi sana kwa yale ambayo sisi tumeweza kuyafanya na tunaendelea kuyafanya na makusudio ya kuweza kufanya tunayokusudia nayo ndio hayo ya kwenye bajeti ya kwetu tulionayo mwaka 2019 2020, na yote haya yapo kwa mujibu wa ilani yetu ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Nawashukuru sana. Tatizo lake lilivyo ni tatizo ambalo linashughulikiwa na serikali, sio kwamba serikali imekaa kimya. Na mimi kama diwani wa mwenyekiti wa halmashauri tulienda kufanya kikao cha pamoja na naibu waziri wa maji. Tulikuwa mimi mkuu wa wilaya, tulikuwa pamoja na mheshimiwa mbunge, lakini tulikuwa na watu wa wizara ya maji na mkandarasi mshauri pamoja na watu wa DAWASA kwa ajili ya swala zima la kwa nini maji hayapatikani kwenye maeneo yetu, na wananchi kila siku bado wana shida ya maji. Tukaenda katika